Kutoka huko ni mbali. Uko wapi? Kutoka hapa basi itaka Mbotela. Mbotela.
Mama.
Uko wapi?
Nachunga mbuzi hapa.
Hebu ndo. Ndo mara moja. Ndo mara moja. Haraka haraka nachelewa. Shikie hii. Shikie namna hiyo.
Si nguo ya Thumani?
Nasemaje?
Si nguo ya Thumani?
Ilikuwa ndani ya nani kwani? Kuna mtoto mchanga hapa? Kuna mtoto hapa?
Haya, niambie nataka nifanyeje?
Nataka kupimisha nguo. Nitakwenda kumnunulia nguo.
Ha?
Nitakwenda kumnunulia nguo Athumani. Nachukua
Sasa mama kama atakwenda kumnunulia, si nitume mimi tu niende kanunue mama.
ukamtuma nani?
Mimi hapa si mimi najua size zake, si lazima hata nipime. Utapimaje pimaje na kamba hivyo mama, ki analog bwana.
Hii ndo shati. Hii ndo shati. Shika hii. Nenda kumpimia. Shika hapa. Ala, namna gani bwana? Nitakwenda kumnunulia nguo.
Mimi nakwambia mama nitume mimi. Mama tuende pamoja, mimi nikakusaidia kuna nini kuchagua.
Nitaenda na mzee Majidi. Kila siku atakwenda wewe tu. Atakwenda wewe kila siku.
Sasa mzee Majidi ni family hapa mpaka utaka aende. Mzee Majidi yuko na sisi.
Kwani pia family. Hata pia family.
Ah, we mama mimi fanya hivi mama.
Namna gani bwana?
Angalia mama, mimi ndo najua size zake.
Nataka kwenda mjini kwanza, nataka kwenda kumnunulia nguo. Nikishamnunulia nguo pia mpita kwa sonara, nikachukue dhahabu ama nikachukue zile zaitwaje zile za kufunga hapa kwenye makwapa. Zile niziweke hapa, nataka kuzitumia kabisa. Sasa nitoke hapa niende kwa mzee Majidi nikamuite, nimtukue yeye pia nimpeleke mjini.
Sasa mzee Majidi
Mzee Majidi tangu aje mtaa huu hajawahi kufika mjini.
ndo nakwambia wewe mzee Majidi mbebe kama watakwenda naye, lakini mimi ndo najua fashion zile za digital ambao atavaa. Nyinyi mtachukua ma bell bottom nyinyi. Sisi mtoshe bure.
Bana ale mtukulezi nani?
Hizi.
Nani tu kwa hizi?
Sasa alikuja nazo kutoka Dubai hizi.
Pumbavu. Nitakwenda kule mzee Majidi murumieni pia. Tangu atoke Kinango mpaka sasa hajafika Tamarikiti hapa. Hivi mkambeba hapa mzee Majidi mkambwaga hapo bridge mshamshangaza. Afikiri kwa Dubai. Shika hii.
Wamfanya mzee Majidi ni mshamba sana.
Hata nikachukue naingia mjini. Bai saa 7 nitakuwa nisharudi.
Mzee Majidi.
Sasa yale mabata yaangalieni. Haya mabata myatoe hapa mwatie ndani.
Wewe mama mimi wala mimi usinipe kazi zingine, mimi nakwambia nataka kwenda town, wewe unipa kazi zingine za kufanya hapa. Sasa kazi zote ndogo ndogo unanipatia mimi.
Kwa hivyo si kazi
Si nishafunga mbuzi tayari.
na yale mabata pale.
Ah, yacha ya fenja.
Kwenda sunflower.
Ah.
Jinga.
Yacha ya fenja bwana.
Sinte kisirani hapa.
Kisirani gani mimi nakwambia nataka kwenda town nikamchagulie nguo. Hizi sasa ni
Naenda mwenyewe, enda mwenyewe, enda mwenyewe.
na ukileta nguo mbaya naziregesha. Mimi sitaruhusu. Kwanza uendaje hivi?
Na hiyo kila vibao utahama hapa.
Vaa ile buibui lingine mama. Sasa ni nguo gani hizi mama?
Lipi? Sitaki, sitaki, sitaki.
Utatuaibisha mama, na piga tool bwana zilizoletewa.
Sitaki. Nguo ni zangu za kuhusu nini wewe?
Zile tool zilizoletewa zipige zile ambazo Amina alikununulia wakati wa harusi ya Zainabu pale.
Tukua kamvishe yeye.
Mama tulia naye, mama geuza.
Niate. Jinga. Pia kisirani.
Nani kweli? Ah, nenda peke yako basi. Ah.
Riadha ntoa ngapi?
Susumila ntoa jiti, Susumila najifanya mgumu mgumu.
Ah, sawa. Regina ntoa 200 kwako.
200 ngoja nikwambie, si hizi. Ah, Sofi, Sofi, yani Sofi, Sofi.
Ah, Sophie. Sophie njoo, Sophie.
Tungeomba pepo leo tungepata leo.
Tungepata. Ukosi kitu, ukosi kitu.
Ndugu yetu huyu, ndugu yetu huyu ameumia yani, unaona? Uso mjua? Ndugu yetu ameumia ni bonge la blanda yani.
Sasa nikuulize, huyu si ndio huyu?
Huyu mwingine na huyu mwingine.
Huyu mpicha huyu ameumia kwenye picha, yani ndugu yetu yaumia kwenye picha, yani picha imemuumiza yani.
Picha. Waona, angalia hapa, amvunjika miguu yote miwili, magongo yatembea nayo.
Lakini wewe huyu si ndio wewe ama siye huyu?
Ndo nakuwa sijakataa, lakini huku kwenye picha ndo naumia mimi.
Hey.
Angalia wote hapa, Regina
Hey.
Angalia.
ntoa 200 naitaka. Haya, kuna 100 hapa ya Fozia, kuna Susumila ntoa 50.
Fauzia Susumila 50.
Watu wote wameamini wakatoa, watakuja wewe Sofi, huwezi tubwaga.
Hata kama watu mkufanana jamani JJ, lakini huyu si ni wewe?
Ndiyo, huyu ni JJ wa pichani na huyu ni JJ wa maishani. Kwani huoni difference wewe Sofi?
Amjaacha, si ndio?
Hatujaacha nini Sofi?
Amjaacha kuibiaibia watu, si ndio?
Hatujaacha. Kuibia za tuibia nani hapa?
Hata kama huyu ndio huyu, kama hapa ni mzima na hapa wasema na magongo, kama mbona ameumia, mbona hana magongo hapa?
Ah, ngoja tulia wewe, Wajichora, tulia.
Ashatoa ngapi?
Sijampa chochote mimi, nawaambia huu wizi wenu mtaacha lini? Maana huyu ni wewe.
Si wizi, si
Hapo uko mzima, hapo una magongo. Sasa kama uko mweusi una magongo hapo.
yaani Sofi mtu mzima wewe, naona wewe mjanja. Yaani wewe fikiria kisanii sanii wewe fasta kweli.
Tuchangie bana, twende zetu tukapone.
Na mjaacha wizi wenu kumbe, si ndio?
Aumiza tunamwibia nani?
Sisi hatuwezi kukuibia wewe. Mtu akitaka kukuibia wewe ni mtu kwa mfano anataka kukuibia, yakwambia hebu hiyo simu, si simu hiyo. Hebu basi nikuoneshe. Ona kama hii simu mtu kamanda wewe.
Ona kama hivi. Mtu kuibia hivi yani.
Mzee Majidi. Sasa watu wakisema hivyo itakuwa ni madharau kila siku.
Hebu njoo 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 angalia hii.
Nitakulipa kwanza, nitakulipa.
Hai macho na nini?
Nataka kulipa. Hakuna dhahabu, dhahabu ziko hapa mbele. Hebu tokeni hapa, nitakulipa. Tokeni hapa, nitakulipa jinga. Manunua nini hapa, puzi gani hapa? Mbona ingia gharama hapa?
Hey, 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 hey.
Hebu toka toka.
We nyanya, una nini?
Wewe.
Mbona mtu akuja na vifuvu hapa? Biashara kufanya hii.
Mbona mfukuze wateja?
Wewe Rukia.
Wateja hawa sura mbovu namna hii.
Rukia.
Ah, nini?
Angalia sura hapa, angalia sura kwanza.
Hebu tusikizane.
Mzee Majidi.
Huku ni maduka ya watu.
Maduka ya watu wasichana gani hawa na mato kama makomba kwa wageni? Jinga.
Sasa wewe walikuwa wafanyeje? Walikuwa wanalipa.
Nakuja lipa hii pesa ngapi hii?
Ah, hichi kidude ndio unanifukuzia wateja?
Ah. Pesa ngapi? Kwani si pesa?
Shilingi 200 hii.
200. Pumbavu. Hii ni 200 kununua kidude kama hichi hata dogo.
Chocolate ya kwangu pia uvunja, ukula.
Hii mauza pia.
Umelipa hii?
Nimeishiwa. Mauza hii pia.
Umeilipia? Unini wewe?
Namna gani bwana? Mzee Majidi.
Kwani
Hana dhahabu, auza dhahabu hapa.
Hata siwezi kakuzia hichi. Nilipe chocolate ya kwangu.
Nataka dhahabu uko nayo. Nataka dhahabu uko nayo.
Dhahabu sina.
hivi hivi anavyokuwa mwaviuza?
Dhahabu sina.
Mzee Majidi.
Kwani vya bure?
Ah.
Nakuulizaje? Hizi pia mauza hizi.
Hebu nipe pesa, nipe mapeni.
Huna haya. Nipe pesa. Pesa hana nakupatia. Mtu anapenda mtoe.
Tumenunua hiyo na hii itakuwa baashishi.
Kazi nikuta vifufu tu hapa.
Basi, twende.
Nakwambia niuzie hii bibi, niuzie.
Ah, sikuuzi hichi.
Mtaki.
Sikuuzi hichi.
Mna gani bwana?
Toka, toka nenda zako.
Toka toka nda zako yope.
Twende na huku. Twende huku.
Toka, toka, toka nenda zako.
Nenda.
Twende twende.
Nifukuzia wateja wewe.
Namna gani bwana?
Tuzunguke na huku.
Mtaka sonara yu wapi?
Hebu toka, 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 toka.
Taka sonara bibi.
Twende.
Sonara Budha simama pale nje, angalia huku kwa Naivas utaiona. Haya, mapeni ya chocolate ya kwangu weka hapa.
Buda atakupa.
Ala.
Twende, twende na huku huku.
Tena wapi?
Si huku.
Twende na hapa babu, mtona huku, mtona huku.
Vipi nyanya, ni huku?
Ni mna njia mbili mbili. Si twende na huku.
Na wapi?
Tukate na huku.
Mwanamke una roho mbaya kama una duka la sumu.
Ah, hebu
Ndio maana bwana wako alikukataa.
Twende twende twende.
hakuna neno, si neno.
Utaolewa na Mwafrika hivyo wewe kwa Kwa taarifa yako, nilikuwa Dubai miaka mingapi?
Twende. Njoo huku ah. Hebu twende.
Haya, haya.
Twende twende twende.
Ah, bibie.
Ngangana.
Wewe utasomea watu huku Mombasa yote.
Tabia mbaya huyo mama, ambi.
Ah.
Amina. Amina.
Mambo gani ya kubishana bishiana? Ah,
Hujambo dadangu?
niambie Athmani.
Nashukuru tu.
Poa, karibu.
Asante.
Ah, basi mwanangu abisha utafikiri sijui vipi. Ah, wewe
Hapana. Kuna mambo yanaharibika wa Amina.
unishtua kidogo nianguke na pressure.
Pole. Pole pole. Mambo yanaharibika kule.
Anaambia.
Kule kuna mama ametoka na pesa za Mariamu za school fees ambazo nilikuwa nimempangia nipeleke nazo shule.
Wapi?
Ameenda nazo tena, ameenda kununulia mimi nguo.
Sasa ulikuwa ukuja hapa mimi mbanka.
Unasikia? Ah, sasa nilikuwa nataka usaidieje?
Eh?
Umfuate kabla hajanunua chochote kule. Urudi naye ili ile pesa ibaki vile vile.
Hivi wewe una adabu?
Ndio maana nikafika hapa Amina. Hizo zote ni adabu hizo.
Utanilipa pesa ngapi mimi kutoa kiguu changu hapa mpaka town kwenda kumtafuta?
Mimi nitakupa fare pia.
Sasa wewe ni mamako yule. Utamwachaje achukue pesa za mwanao wewe Mariam ende akanunulie nguo?
Hapana.
Hamkuwa mmeelewana?
Ah, hatujaelewana. Sio unajua mama mambo yake wewe. Sasa yeye ametoka ameenda huko na mimi sasa kutoka hapa tena kuenda kule ni vigumu. Kwanza naogopa sana kuenda town mimi.
Wewe wajua wewe mpuzi sana wewe. Kwanza kitambo umwache mamako mpaka yuwa kushindaje yule Birukia wewe?
Mimi nimeshtukia mimi natoka safari zangu narudi hayuko, narudi pale nyumbani hayuko.
Basi sasa nenda mwenyewe ukamtafute mamako. Mimi tafadhali msinipe vijikazi ambavyo sijavipangia, sawa eh?
Amina, mimi nitakupa fare Amina, lakini unifuatie. Mimi siwezi enda kule town mimi.
Kwa nini huwezi kwenda?
Kwanza kuna magari mengi kule town. Jambo la kwanza, mapikipiki. Isitoshe pia kuna polisi. Sasa mimi nitaendaje mimi?
Wewe wajua ni fresh sana. Yaani hukuogopa ulipopanda ndege hapo ukaenda Dubai, lakini uogopa kwenda town kumtafuta mamako kwa sababu ya magari.
Hapana, Dubai kule nilikuwa kwa shamba la ngamia mimi. Sikuwa naangalia mambo ya magari.
Oh.
Unasikia?
Alafu pia afadhali vile nilikukataa kutokea mwanzo. Nyo kumbe ungeadhirika.
Sasa mambo gani haya?
Sasa fanya hivi. Tafadhali tusipotezeane muda, sawa eh? Wewe kama utakwenda mfuata mamako, kama utamtafuta mtu mwingine ndoko, lakini mimi sitoki kiguu changu hapa kwenda kumtafuta Bi Rukia kwa sababu mambo yenu binafsi, umesikia? Tena naomba uniondokee hapa.
Amina. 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 Sasa mambo gani haya? Mzee manya ni mzee ameenda zake. Mimi nitafuataje huko na magari hayo? Si nitagongwa tu mimi. Stress zingine kama hizi bana. Itabidi tu.
Karibuni.
Asante.
Hebu nipatie.
Hino.
Yeah, the first one. The last one, the third one.
This one.
Yeah.
How much?
Hilo ni 150,000, hilo ni 100,000.
Hakuna nyingine? Hebu tuonyeshe nyingine.
Nyingine kuna kama hino hapa.
Yeah, na hiyo ni ngapi?
Hii ni 240,000.
240,000.
Yeah.
Naona hii ni nzuri zaidi.
Very cheap.
Naona hii ni nzuri. So Yes, wacha tuchukue hii.
this one. Ina kama bati mabati.
Yeah, hebu just toa tu hizi eh.
Yeah.
Fungie hii. Yeah, unajua mke wangu lazima tutumie pesa tukiwa hapa chini ya jua. Chini ya ardhi ni kitu. So unaweza lipa na kadi.
Let me call my daughter.
Okay.
Nimwambie tumepata the right whatever.
Na uifunge vizuri eh?
Sawa.
Unajua mwanamke ni kurembeshwa eh?
Kabisa.
Bana ukimwona amekaa hivi ni kwa sababu tunaangalia angalia maneno.
Imagine nimepata ile nini nilikuwa nataka. Yeah.
Yeah, so kadi ndio hii. Haina haja ya kubeba cash siku hizi.
Rahisi. Very cheap. Yeah.
Asante.
Karibu.
Yeah. Kile mambo yako sawa.
Yeah.
Umemaliza?
Yeah, tushamaliza.
Mzigo kwa wapi?
Si umeweka kwa bag?
Seriously? Umeniona nikiweka kwa bag?
Nimekuwekea hapa nikajua utaweka kwa bag.
I was on phone.
Just confirm. Hebu angalia kwa bag yako.
Mimi sina mzigo, angalia.
Mimi nimekupea.
Nani amechukua? Wewe mzee.
Chezea wewe.
Mzee, nani amechukua hii hapa?
Nani
amechukua hii? Ilikuwa hapa. Kuna parcel imekuwa hapa mzee. Nani amechukua?
Sijaona mtu.
Usijifanye mzee, sema.
Wewe ndio ulikuwa hapa. Nani amechukua? Hapa mlikuwa wawili. Mwenzako ameenda wapi?
Yupi tena?
Yule mwenye amevaa kidude sijui ni vitu gani ni black black.
Mimi nimekuja peke yangu, mnaniuliza mtu gani huyu?
Si kulikuwa na nyanya mkongwe hapa?
Ah, come on.
Kuna kitu imepotea hapa.
Nini?
Ni wewe umechukua?
Ah, mimi sijachukua kitu.
Ngoja Ngoja.
Sijachukua. Tulieni.
Tulia wewe.
Pole pole, taratibu.
Sasa mimi sijachukua kitu cha mtu.
Sasa sikiza mzee. Tumesema hujachukua. Sasa hii maneno wacha tumalizie kwa polisi.
Maye.
Sawa.
Sasa Tusiende polisi.
tumalizie kwa polisi.
Twendeni kaonyeshe mama hajafika mahali, twendeni.
Haya.
Huko
Tupeleke. Tupeleke.
Sasa nini lazima gani?
Lazima tuonyeshe kwa Boss, habari yako?
Eh?
Mbaya.
Kuna nyanya amepita hapa ametubia, umemwona?
Ameenda hivi sasa hivi.
Wapi? Ametuibia mwizi.
Ameiba nini? Ameiba nini? Ameiba nini? Ameiba nini? Ah, twende twende twende.
Sasa mimi namaanisha wa nini? Eh?
Basi tutatoa baba, mbona una koloni?
Chui yake hapo.
Wewe utolee mesi tena unapeleka watu mbio kama maabusu bwana. Hebu sogea.
Wewe.
Wewe.
Zingine Mbotela una utoto.
Ah, utoto gani wewe?
Hadi kutoa meza tu dakika 10.
Vile
Umuone mtoto wako, umuone vile mfanyia. Umuone mtoto wako vile mfanyia wewe. Vipi wewe bwana?
Wewe kila kitu mimi tu.
Hebu rejesho mlango alafu naye.
Kila kitu mimi.
Asema kile ulikuwa unataka kusema sasa.
Hapana, sikizeni. Wajua hapa kuna neno kila siku lafanyika lakini siridhiki nalo.
Neno gani hilo?
Sinya. Sasa niweke pale juu ili niwe sawa na wewe nikwambie sasa hilo neno.
Ah, wewe naona kwa mwanasiasa tuweke mesi na
Wewe Mbotela.
Ah, kwani ni jukwaa hili?
Wewe ni mbishi.
Bebe babako bwana, bebe babako.
Mbotela kila siku ni mbishi sawa.
Eh, bwana anapenda
Alafu mimi nitakufanya vibaya, tulia.
Basi shika.
Kaa jikaze alafu ujue.
Twende, wajivute tena wajivute.
Wajivuta Oh, ka soft soft.
Watakuongeza uzito, watakuongeza uzito. Jilegeze, jilegeze.
Jilegeze vipi mimi na mwanaume bana? Ah. Unasikia sasa?
Songa huku.
Tulia.
Songa, tusonge huku.
Acha upango mwanzo bwana. Eh?
Pange kwani mimi ni mizigo. Unasikia Mbotela?
Na mwingine ni wewe Mariam wewe.
Nini mimi sasa mimi ninafanya nini?
Wewe kazi yako unamwacha nyanyako yatoka peke yake yuenda mjini kule. Unajua mjini kuna watu wengi, kuna wezi, kuna nini, unaona?
Ah! Yule ni mtu mzima bana.
Mnakuwa na akili fupi sometime.
Yule ni mtu mzima.
Akili fupi gani mama nimemwambia nenda naye akakataa.
Kila siku yatoa pesa hapo ndani, nikiangalia hivi pesa zangu hakuna, ameenda. Ushaona?
Amechukua pesa ngapi?
Anashida sikia, anashida mweka
Hapana.
Mwanzo afadhali iwapate nyinyi.
kufuli kwa nyumba yake yote.
Nauliza hivi, huyu nyanya yenu hasa nia na makusudio yake kuja kumtolea mume wangu mpaka saizi hajaja ndio nini?
Huyu peke yake ndo nyanyake.
Na nyinyi mlikuwa mko wapi? Badala ya kwenda na yeye huyu Nyanya Rukia atoke hapa awaache nyinyi aje apate mume wangu.
Sasa hayo hayatuhusu kabisa.
Nyinyi sometimes mwana mchezo sana nyinyi. Ushaona?
Ah, kila kitu sisi tu hata nyanya mwenyewe mwambii.
Yule mtu amekuwa mtu mzima ujue, unaona? Na wewe ndo mtoto wa kike hapa. Kwani usimchunge nyanyako wewe?
Ah, kwani nyinyi mwashinda?
Ngoja, amekuja kama msha bwanako asubuhi asubuhi.
Asubuhi akashika njia kaenda naye, sijatiwa pesa, kazi zinsimama, yeye aona kwake ndo amfika vile pahali kwenye utu uzima uzima, sio wawasha.
Ulikuwa uko wapi? Sasa ulikuwa uko wapi akachukuliwa?
Ungeenda mwenyewe huko kazini.
Umeibiwa bwana. Eh?
Ungeenda wewe ukienda sahau.
Yupi huyo ananiibia bwana? Nyanya Rukia atarudisha chenchi tena ya noti hata si ya silver.
Sikiza, mimi ni sikiza sasa, mimi nimwambia kabisa mama, wacha nikupeleke mimi town maana najua kuchagua nguo za chiwaya. Oh, nanda mimi. Hata mtoa mzee Majidi pale. Akaenda. Kumbe wewe nayo ukaja ukakuta umelala. Akaibwa.
Shabebeshwa huyo ndo ashaenda mama.
Sikizeni,
Eh?
Ashaenda.
mpeni salamu zangu, mwambie kwenye utu uzima uzima hakuwashi.
Hizo salamu.
Kama ataka mtu kwenda naye town, basi anaambia mimi mwenyewe, lakini si mume wangu.
Hizo salamu mimi
Sasa unatafuta mimi video siwaambie
Ni
sifiki.
hao.
salamu nawapa hizo.
Sifiki.
Salamu gani hizo? Salamu gani hizo?
Ah, walikum salam mama, kama ni salamu, walikum salam.
Peleka mwenye.
Wewe wajagombana na watu kwa watu na wajagombana wasema salamu.
Hata utajipanga, shabebeshwa huyo.
Mngoje mwenyewe uje umsute.
Ashabebeshwa mama.
Ngoje mwenyewe uje umsute.
Ai.
Ah, lakini tu hayo maneno sio mambo mazuri
Sasa umaliza na story yako.
Ah, wa.
hayo.
Hem, tuongeleni mambo mengine bana.
Huyu mama bana, huyu amekuwa mtu mzima. Unaona? Mnafaa mfuatilie safari zake hizi. Hata kama sasa ameenda mtoto wa mzee watu kwa ameenda naye. Na mzee watu hajui Mombasa, hajui nini.
Sasa kama yeye mwenyewe ndo huyo. Ah.
Nani anakuambia juu Mombasa?
Huo majicho hajui Mombasa ni nini.
Sasa wewe fanya hivi. Vile uko hapa utakuwa bodyguard wewe.
Njoo mtoe naye.
Hebu tulia, tulia.
Mimi simuwezi huyu.
Wewe si ni babangu mimi, ni babangu.
Asi ndugu yako.
Unajua Mbotela
Ah.
Sasa wewe kama si nyinyi damu moja
kila siku.
Mimi simuwezi.
kabisa. Niusikishe. Usiniletee.
Wewe na mimi ndo shida moja.
Nipatie pesa.
Mtoe naye, mbona uko hivyo naye?
Nitoe wapi? Kama unataka nikushikishe hapa mimi nipe changu.
Ah, fanya kama
Hapana Mbotela, sio mimi ni ndugu yako mimi.
Ah, wewe cha ndugu na
jaribu kushuka basi baba.
Hapana Mariamu, hapa mahali pakubwa hapa.
mimi sijakunywa mnazi hapa uniambia nini?
Emruka.
Shikishe huyo.
Hapa mahali pakubwa mtaniumiza mimi.
Ah.
Sasa wewe mwenyewe ndo ai ai.
Ah, basi lakini najua nilisomea kule. Kule uzunguni. Tulia tu mwanangu, tulia mwanangu. Rudi tu. Mimi nitayafanya mwenyewe haya.
Ruka sasa afadhali.
Unamjua.
Ah.
Wewe Mbotela, wewe ndo wajifanya wewe eti nini wewe?
Sasa nini mwezi wenu yule kule. Yule kule mwezi wenu yule.
Sweetheart ndo yule.
Fuateni yule. Sasa fuateni yule. Sasa nini mwanisumbua mimi wa nini?
Sasa ikwaje kuwaje? Mbona manake hatuelewi?
Sasa nisikilizeni. Mzee Majidi ameshikwa na yuko ndani. Hawa watu walikuwa wamekwenda mjini. Sawa.
Ngoja kidogo. Ngamke mwana lakini hao watu tangu lini wakatoka huu mji wakaenda town kufanya
Wanadili gani?
Ndo mimi pia wajua mimi pia nashangaa. Bi Rukia sijamuona kwa muda na mzee Majidi pia.
Ama alikuwa ni msako.
Alafu sasa Sefu nataka nikuulize, Bi Rukia mnavyomjua mimi wala si mwizi. Mzee Majidi naye si mhalifu. Kivipi inakuwaje kuwaje mpaka ashikwe mzee Majidi atiwe ndani na Bi Rukia watafutwa?
Taarifa zile zilizopo ni kwamba walikuwa mjini. Kwa sababu mimi pia nimeshikwa na butwaa baada ya kusikia hizi taarifa kwamba mzee Majidi ameshikwa na alikuwa na Bi Rukia mjini.
Lakini sasa mjini.
Nikaona bora nije hapa niwaelezee kwamba ameshikwa na kitengo mahususi cha polisi.
Ncha vipi hicho?
Sasa tabia
hii nchi siku hizi kuna vipengee vingi vya ulinzi.
Sawa, kwa maana gani? Hata nataka kujua ni tatizo gani lililosababisha mpaka wakashikwa mpaka shida ije mpaka huku mtaani.
Sasa Amina, Kibibi, Aba, wewe JJ pamoja na wewe kamanda. Jambo la msingi na la kuzingatia hapa, nyinyi mkae indoors. Umeelewa? Mkae indoors. Kwa sababu hiyo timu iliyomshika mzee Majidi inakuja mtaani.
Ngoja,
Wanakuja
Ati tukae ndani.
Sasa tunapimiana hewa kama kuku.
Sasa wewe kuwa mshindani. Wewe kuwa mshindani, mimi nimeenda.
Nakusikiza, sema baba.
Kile nilichosema Sefu ni kitu ambacho tukizingatie, kwa sababu hawa polisi ni wa uchunguzi wa ndani.
Lakini
sisi twawajua, mimi na kamanda hawaelewi, watapiga watu vibaya, so kila mmoja jiingize ndani. Sahihi Ndani wewe nenda zako wewe.
Unatuingiza uoga bwana.
Angalia.
Wewe nendeni zenu nyinyi.
Twende kwangu, twende kwangu, twende kwangu.
Mimi nakwambia twende kwangu.
Nendeni nyinyi, kwa usalama wenu.
Kwako nenda pigwa na mumeo
Twende hivi. Achana na angalia mwanangu Sefu, mwanangu na mwanamtaba, twende tukampige boko tukavute. Twende.